Ambazo zinaendelea kati yake yeye na Fred Vunjabei, kwa sababu mpaka sasa hivi Baba Levo hakuongea chochote na Fred hakuongea chochote, lakini tunaona wale machawa wanaongea ongea sana, kwa tunahitaji kujua ukweli kutoka kwake mwenyewe Baba Levo.
Ndio maana nikasema kwamba mimi niko tayari kumpa hata ofa ya White Scheme All Put bwana Vunja, kwa sababu niwaelezee tu wazi kitu alichokifanya Vunja dhidi yangu. Amenifanyia makosa sana. Mimi ni mmoja kati ya watu, nyinyi ni mashahidi, ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na mpamba maua sana yeye, kila sehemu tunakwenda na vitu kama hivyo, lakini kuna mistake ameifanya, amenidhalilisha baada ya tunaongea biashara ambao ni tofauti kabisa na yeye ndo ameileta kwangu kwamba bana Baba Levo tuna tamasha Mbeya, tutakuwa na Rayvanny na bla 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 bla, au sio bana, lakini tukakubaliana naye mpaka atanilipaje na kitu kama hivyo. Wakati nafuatilia advance payment yangu, akampa simu mwanamke, na huyo mwanamke akaanza kunijibu majibu ambayo sio sahihi. Na huyo mwanamke, mimi sinaga vya kuficha white wala nini, mwanamke wenyewe ni tira wa Clouds, sijui anafanya kazi Clouds, sijui siku hizi, sijui kama washamfukuza, sijui, lakini akaanza kunijibu majibu ambayo kiusema kweli hayakuwa sahihi. Sasa mimi nilikuwa nataka nimuoneshe Fred Vunjabei kwamba sio kwamba ajione kwamba labda yeye ni mkubwa sana hawezi kuparamia. Sisi tunaparamia yoyote ambaye anatuparamia sisi, anatutaka kudhalilisha, tunaweza kumpanda vile vile, au sio bwana? That why nimemuonesha wazi kwamba hatutaki dharau. Yeye mwenyewe ndo ameletea biashara na yeye mwenyewe ndo anakuja tena kunidhalilisha kwa kumpa simu mwanamke na kuanza kunijibu majibu ambayo kiusema kweli ni ya udhalilishaji kwangu mimi nilivyoyaona, kwa kutumia simu ya Fred Vunjabei. Sasa hiyo ni kunidhalilisha au ni kuona kama Baba Levo amekuwa mdogo sana? Angalia leo hii na sign deal na Magic ya Builders wanaleta more than milioni 70 kwa ajili ya kusupport game yangu, kwa ajili ya kusupport kipaji changu, lakini yeye anatupaga mtu anakupa dola 100 unamsifia masata matatu kwa dola 100, au sio bana? Sasa so that why mimi niwaambieni tu wazi, sikufurahishwa na kile alichokifanya, lakini nitaka kumuonyesha kwamba sio kwamba yeye ni giant kiasi hicho kana kwamba hawezi kupana wale machawa wake wote. Aristotle alikuja mpaka DM kwangu, Baba Levo bana, basi basi basi, sababu ni Mkongomani. Sasa Wakongo sio tukaamua tukampelekea nanili watu wa migration ili waweze arudi nyumbani, maana unatufanyia vurugu kwenye nchi yetu, au sio bana? Alikuja DM na akibisha nitaonyesha screenshot ninazo, au sio bana? Alikuja DM kwa ajili ya kuonesha kwamba bana nimesurrender ndugu yangu, na mimi nikaamua kumwacha aendelee na maisha yake, au sio bana? Kwa sababu hakuna chawa yoyote anaweza kuniweza, kwa sababu mimi ndo Pro Max, mimi ndo mwenyewe, au sio bana? Niko karibu na Diamond Platnumz, that way tunapata deal kama hivi. Wao vijana wenzangu wananiamini, wananipush, tunaenda mbele. That is
Maneno matatu ambayo anakuandikia Aristotle baada ya kuposti.
Aristotle alisema Baba Levo, kwa kweli umeniweza ndugu yangu. Akatuma mikono, amenyanyua namna hii. Sasa mtu akishanyanyua mikono kwa sisi wa Kristo tunasema bwana family life. So that is
Pengine nyuma.
Yeah.
Sorry. Kwa nini ulipeleka hivyo vitu kwenye mitandao ya kijamii na kwa nini usije ofisi labda Fred Vunjabei mkazungumza personal?
Kwa sababu yeye hakunifesi wakati ananishambulia, alitumia mwanamke na mimi ikabidi nitumie mwanamke wangu ambaye ndio mitandao ya kijamii.
Swali lingine.
Yeah.
Kwanza tutoe hongera kwako Baba Levo kwa kupata mtoto, lakini moja kati ya malalamiko makubwa ambayo yametokea, watu wengi wamelalamika ni swala lako la kusema kwamba Vunja na Misa watazaa mtoto mbwa.
Yes.
Hukumtaja Hamisa Mobetto wala hukumtaja wewe, umesema Misa na umesema Vunja.
Navunja.
Kwa hujataja jina la mtu.
Yes.
Lakini watu tu kumention kwamba utazaa mtoto mbwa imeumiza watu wengi, hasa wakina mama. Na wewe ni baba sasa umepata mtoto mwingine. Hii imekaaje kwako?
Sasa kama hao Vunja na Misa ni mbwa, watazaa nini? Watazaa nyoka? Kwa sababu unajua umeshasema kama sikumtaja mtu jina lake. Sasa unaweza kuta labda nina mbwa wangu mmoja anaitwa Vunja, mwingine anaitwa Misa. Sasa watazaa nini? Watazaa tembo? Hawawezi kuzaa konde.
Na mwisho.
Masaa 8 yaliyopita Baba Levo umeposti video ya Anjella akiwa anaperform nyimbo ya Zuchu. Sukari, na ukasema kwamba huitaki sukari ya Anjella. Kwa nini?
Kisema ukweli niseme wazi, Anjella ni mwanamuziki mzuri wa Konde Gang na nashukuru kwa namna walivyomsupport, lakini kwa ile sukari kwa kweli ameimba vibaya, na sisi hatuwezi kuficha eti mtu aimbe vya hovyo eti tukae eti tunasema eti kama ameimba vizuri sana. Sisi sio wehu, au sio? Sisi tumekaa kwenye hii game kwa muda mrefu. Ile sukari kwa kweli, kwa namna alivyoimba sio sukari, labda ameimba chumvi. Kwa ameimba vibaya.
Yes, tunamaliza. Naruhusu maswali matatu ya mwisho ili msije mkatoka kwenye white scheme, mnawajua nyie. Mkatoka huku mkaenda Baba Levo hivi na hivi na hivi amjibu, lakini all in all bango litasoma nyuma.
Kwanza hili hapa.
Swali moja Baba Levo.
Subiri.
Wakati unazungumzia product,
Subiri kaka. La kwanza utapata, la pili
Wakati anazungumzia product.
Yeah.
tutamalizia hapo.
Wakati anazungumzia product.
Haya, twende huyu.
wakati unazungumzia issue ya product Baba Levo, umetaja kwamba utaenda kuskimu nyumba ya Mwijaku na umepiga vibomu kama kwa kina Shilole, labda kwa sababu gani?
Yeah. Ni unapopata nafasi kama hivi ya kupata white skim wall put ambao kwa mimi naona ni the best. Kwa nini ndugu zako wapate muhaho wa fungus kwenye manyumba yao? Also, mimi nazijua nyumba zetu ambazo tunazokaa. That's why na mimi mwenyewe nishachukua nimeenda kupaka kwangu kutoa kwanza fungus, kwa sababu kawaida ya fungus ukiiacha tu kidogo inashambulia mpaka nguo. Zile nguo ambazo zimeegemea ukuta ukija kuzigeuza hivi suti imeisha. Sika suti kama hii ya da suti wako wapi jamani? Pia wamenipa ofa jamani kwamba kila sehemu nitakapokuwa nakwenda nitakuwa navaa suti zao. Angalieni jinsi Mungu anavyonifungulia riziki jamani. Wakina Linux wanazidi kunishusha, Mungu ananipandisha.
Kwa kuna swali.
Mimi nauliza kwa Magic Builders.
Yes.
Boss, mlifika nini na Baba Levo? Au kwa sababu anatumia AKA ya fundi majengo.
Ni fundi manyumba.
Fundi majengo pia hiyo qualification ya Baba Levo unayo?
Eh?
Fundi majengo.
Fundi manyumba.
Moja ya kitu kikubwa ambacho sisi tumevutika na Baba Levo hasa kwa kusapoti tasnia ya sanaa nchini na kuona influence yake katika watu, uwezo wake wa kujieleza na watu wanaomfuata. Ni mtu mwenye heshima zake kwa sasa.
Yeah.
Ndio maana tumeamua kumchagua Baba Levo kwa sababu ni mtu ambaye kwa sasa yupo katika nafasi nzuri sana hasa katika social network platforms. Hiyo ndio sababu kubwa tuliomchagua Baba Levo kwa sababu ana uwezo wa kuitangaza.
Yeah. Yes.
Bwana, hiyo fundi majengo.
Fundi manyumba, mimi nikwambie tu wazi, mimi katika maisha yangu nimefanya kazi nyingi sana za kuhangaika. Nikwambie tu wazi, nikwambie tu wazi. Sione sasa hivi wanazungumzia mambo haya mapya, si vitu gani gani. Mimi nimehangaika sana. Mimi nimeenda paka jeshini, nimejaribu jeshi, nimefanya mara ya kwanza kufungua bunduki na kuifunga ni mwaka 2001 nikiwa niko Dodoma Ihumwa, au sababu na kwenye kambi ya jeshi. So nimeshahangaika kwa kila aina, nimekuwa fundi magari, au sio bana, wakanipiga sana kuangushwa springi na kila kitu, nikaona hii kazi itanitoa roho hii, au sio bana. Tumekuwa kujenga manyumba, unabebeshwa tofali zito, unaenda jamaa akwambia panda nao, unapanda nao kwenye ngazi. So nimefanya kila kazi, kuponda zege na kila kitu. That why, au sio bana, nikaamua kujiita fundi manyumba, lakini pia ni fundi wa manyumba, ma studio. Ukinipeleka kwenye studio yoyote, au sio bana, nyumba yoyote na vivuruga. That why niko Wasafi FM, au sio bana, na mnaona moto unawaka kwenye mgahawa pale. Mshahara juzi nimeambiwa kama wameniongezea tena na mshahara, unasema ishara. Wakati watu wanasema afukuzwe, afukuzwe, Diamond anasema Baba Levo. Tena niwaambieni wazi, hili nilikuwa nimelisahau hili. Au sio bana? Moja kati ya vitu ambavyo Diamond ananionyesha wazi kabisa kwamba hana lengo baya na mimi ni pamoja na kupush kama hao wanakuja Magic Builders, kusema Baba Levo, hakikisha unafanya nao kazi vizuri, hakikisha unapush bidhaa yao kwa nguvu yote, hakikisha unafanya kutokana na nguvu ambayo ya fedha waliokuwekea unafanya mara tatu yake. Sasa kama ni mtu angekuwa hataki au anataka kukufukuza, asingekuwa anakuletea madili. Anakuletea madili niwe tajiri, yani anitengeneze niwe tajiri ndo apambane na mimi nikiwa tajiri. Sasa ningemaliza hapa hapa nikiwa sina lolote, sina mia. Kwa tuacheni. Na yeye anaona zile wakina Kalima Story na nani sijui ni Mwijaku, nani wale wanavyoandikaga pale eti. Yaani hii kama unamshambulia huyu na Diamond utakuja kumshambulia, anasema Baba Levo hii wanaandika kwa chuki, lengo ni chukie, nikufukuze, usionekane Wasafi tena. Lakini kwa sababu mimi ni mtaalamu najua wanajifikirisha. Sawa, na kuongezea mshahara. Kwa katika hela yangu nilikuwa napokea, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeongezewa ka 500,000. 500,000 ni hela nyingi sana. Ukisikia ongezeko la mshahara 500,000, kwa ni mshahara, ukisikia walimu wameongezewa 500,000. Nini? Akiusema kweli katika vitu ambavyo sasa ndio siwezi kusema kwa sababu hajaniruhusu. Hajaniruhusu Diamond. Mtoto wangu. Nilikuwa nataka nimuite mtoto wangu, angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz. Sawa? Hakuna namna, haepukiki jamani. Ni mtu ambaye aliniletea madili ambayo sijawahi kuyashika. Angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz, au sio bwana? Lakini kwa bahati nzuri tumepata binti, au sio bwana? Sasa kwa sababu Diamond ni madini, itabidi nibadilishe, nitafute dini lingine ambalo litaendana na Diamond. Tumuite dini gani?
Basi ataitwa Ruby. Mtoto wangu ataitwa Ruby. All in all, I'm happy.
Nafasi ya kuangalia show ya jana ambayo alifanywa kutokea ambapo Harmonize alikuwa anamtambulisha Anjella.
Nimepata wasaa, nimeangalia na nimpongeze Harmonize, aliandaa vizuri sana.
Unaizungumziaje?
Show ilikuwa nzuri sana. Lakini ajaribu kumtengeneza msanii wake wa kike asiwe amepoza. Kwanza ukimwangalia ni kama amepooza. Unajua na sisi tunajuaga pooza waga ni embe peke yake. Amepooza sana, so amchangamshe na pia asimruhusu kuimba cover kama vile ambazo anaimba katika njia ambayo sisi ambao tunasikiliza tunaona mbona hii sio sukari tena, ni shubiri. All in all, I'm happy. I'm happy. Sasa ndio mtatuharibia biashara. La mwisho. Okay.
Yeah, kwanza naomba nikwambie hongera kwa kupata ubalozi ambao karibia kila msanii angalitamani kupata.
Yes.
Hongera sana. Lakini nina swali moja ambalo nataka niweke kwenye upande wa vitu viwili. Cha kwanza tunafahamu ya kwamba Rayvanny amekuja na recording label ambayo nadhani unaifahamu kwa sababu uko naye karibu.
Yeah.
Kwenye ukarabati wa ofisi yake ulikuwa tayari umeshaingia na mazungumzo na hii na hii imefanya kitu chochote pale labda. La kwanza tulijibu. La pili, ningelitamani kufahamu kitu kimoja. Una ukaribu mzuri sana na Rayvanny.
Yeah.
Lakini pia unafahamu wasanii wengine ambao wanafanya vizuri na hata waliotoka kwenye recording label ya Wasafi.
Yeah.
Kuna tetesi nyingi ambazo zinasema kuwa Rayvanny sasa hivi ni msanii ambaye ametengenezwa kwa ajili ya kumshusha Harmonize. Lakini wewe unafahamu vizuri sababu Rayvanny unamfahamu. Je, kiwango cha Rayvanny na kiwango cha Harmonize unakizungumza vipi? Lakini vipi kuhusiana na recording label mpya ambayo ameifungua right now?
Kwanza ni kweli Rayvanny amefanya marekebisho ya ile nyumba ambayo alikuwa anaifanya, na sisi tuna chumba chetu mle ndani, kwa sababu huku nje alikuwa tayari ameshafanya hapo ni maukuta na lakini kuna chumba ambacho kipo mle ndani. Sisi tumetumia puti yetu kumuonesha, kwa sababu Rayvanny anajua anajenga gorofa karibia tatu.